Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru mno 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 Bwana Yesu. Mimi kila nafasi ninayopata kumega mkate wa uzima ninaichukulia ni nafasi tofauti, ni nafasi ya rehema, kwa maana Mungu anaweza akatumia watu wengi. Bwana Yesu anaweza akatumia hata mtoto mdogo kuleta ujumbe wake, lakini kuwa na ujumbe huu kwa ajili ya kina mama wenzangu, ninanyenyekea na kila neno ninalopewaga huwa ni onyo kwangu pia. Kwa hiyo karibu binti wa Yesu Kristo, karibu mama mwenzangu, tumege mkate wa uzima. Tutaenda katika mlolongo wa kuchambua maandiko yanayohusiana na ulimi au matamshi, matamshi yetu, lugha yetu, maongeo yetu. Tutachambua maandiko moja baada ya lingine. Kwa sababu gani? Itakusaidia wewe. Wewe unawajibika kusoma Biblia na macho yako mawili. Kama ni baadhi yetu wachache hawana neema ya kusoma, hawajajua kusoma, basi usikilize maandiko uyakariri moyoni mwako na ufundishe watoto wako. Mume wako kama ana neema ya wokovu afanye nafasi yake, muombee naye afanye nafasi yake kufundisha watoto wenu. Lakini mwisho wa siku, jinsi unafundisha watoto wako malezi mbalimbali, usizembee, usizubae, usidanganyike eti usifundishe watoto wako neno la Mungu. Utadaiwa siku ya mwisho. Kwa hiyo haya maandiko vile nimeyagawa kama yako kama mawili mawili, alafu kwa andiko moja tutaona litakuwa ni refu. Siku zijazo nitachukua siku moja baada ya nyingine, tutasoma maandiko kuhusiana na ulimi. Tujifunze hili somo vizuri, litusaidie. Hebu tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante, tunanyenyekea mbele zako, tukitambua kwamba wewe ndio mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu, tukitambua kwamba bila wewe, ulivyosema kwenye neno lako, bila wewe hatuwezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu, mimi ni binadamu tu, Biblia bado nyingi mno, kiasi kikubwa mno natakiwa kujifunza. Bado unanihurumia, unanishika mkono, ukinifundisha siku hadi siku, saa hadi saa. Bwana Yesu, ninaomba unitumie tu maneno yangu, macho yangu na mdomo wangu huu kuzungumza, na akili hizi Baba utakavyonisaidia kunipa rehema, unitumie tu tupate hili somo mimi na mamama wa mama wenzangu na mabinti zako. Bwana Yesu, kina mama umeshanionya mara nyingi, hata mimi binafsi niwe makini ninavyotumia matamshi yangu, niwe makini ninavyoongea na watu, niwe makini hata ninapoleta haya mashuhuda na mashirikisho. Baba unirehemu. Sisi wote tunalilia mbingu, sisi wote tunalilia paradiso. Utusamee, utuhurumie, mwana wa Mungu. Ninatiisha mazingira mahali hapa nilipo, vyombo vya teknolojia vinavyotumika kuleta ujumbe huu, Baba yangu ninaviweka chini ya mamlaka yako Baba, yavitii uwepo wako mahali hapa, tukapokea hili somo kutoka kwako, kwa maana bila wewe hatuwezi kufika popote. Haleluya. Tunasema asante kuwa nasi, saidia wanaosikiliza Mungu, masikio yao Baba, wasinihukumu mimi ni mwanadamu tu ninavyoongea au mambo mengine. Wasikilize kwa makini, wasikose kile ambacho unataka wakipokee, na pale ambapo lugha yangu imepata mapungufu, Baba waongezee kwa neema zako na rehema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakuwa naleta masomo kwa wamama na mabinti zaidi. Haleluya. Kama nilivyosema, vijana wetu tunaowalea, nitaendelea kuongea nao kama watoto wetu tunaowalea, nitaongea nao. Maanake wengi wale wanaonifuatilia wananisikiliza, wanasema mama, usiache kutufundisha, usiache kutuonya. Haleluya. Na naendelea kuwasisitizia watafute wachungaji watakao nini wafundisha. Kwa hiyo kijana, kama ukisikiliza hili somo, we omba Mungu akupe neema na rehema, akuhurumie. We omba Mungu akuhurumie, maanake unasikiliza kutoka kwangu. Mimi ni mwanamke. Mimi siogopi kutii maandiko. Kwa sababu gani? Kuingia mbinguni hatutashinda kwa kushinda haki za binadamu. Kama maandiko yamesema mwanamke asiwe na utawala kwa mwanaume, mimi nitatii tu. Amina. Ambaye hata nielewa basi Tusonge mbele. Sasa kina mama, tuongee hili somo. Wakina mama, maisha yetu. Mungu alikuwa ananijaribu kunifundisha taratibu taratibu, hatua kwa hatua, ndipo nikaongozwa tu, tafuta haya maandiko uyachambue na wamama wenzako siku hadi siku. Haleluya. Kwa wale kina mama ambao tuko kundi la maombi, haleluya, tutapata nafasi kule ya kila mtu kila siku nikirusha haya masomo, changia, changia, itakusaidia wewe, lile neno linakaa ndani yako. Bwana Yesu analizungusha, analipindua, analigeuza, analichanganua, ulielewe vizuri. Na kama unasikiliza mtandaoni, unaweza ukashiriki, ukaacha comment yako hapo, na Bwana Yesu atakubariki. Wengi tupone kwa hili somo la ulimi. Unajua kina mama wengi, shetani anatusisingilizie shetani kila kitu. Ubinadamu wetu unatuponza kwenye eneo hili la kuongea. Ubinadamu wetu unatuponza. Kumbuka, mtu anaongea kutoka na kile kinachoendelea kwenye ufahamu wake. Ndicho maana tunaambiwa wacha ufahamu wetu ulinganishwe na ufahamu wa Yesu Kristo, ulingane na maandiko ya Yesu Kristo, tufundishwe, tutawaliwe na Yesu Kristo mwenyewe kwa Roho wake Mtakatifu. Kinyume cha hivyo, tunakuta tunajiharibia maisha yetu wenyewe. Yaani kinywa hichi hichi kinaweza kikatumika kuomba tukakaribia majibu, halafu tena ubinadamu au kama ni adui, ulimi huo huo unatunyima kibali cha kupokea majibu yetu. Ulimi huo huo unatuletea mashitaka mbele za shetani, mbele ya kiti cha enzi. Shetani analeta mashitaka juu yetu. Tunakosa majibu, tunalaani maisha yetu, tunalaani watoto wetu, tunajifungia milango sisi wenyewe. Mungu anatuunganisha na watu sahihi, lakini kwa maongeo yetu tunaharibu. Mungu anamfungulia mtu fulani mlango kumuunganisha na mtu sahihi, lakini tunapenda kusema sema sana. Tunapenda tukisikia sauti ya Mungu. Hilo ni onyo nimepewa na ni somo naendelea kufundishwa. Tunasikia sauti ya Mungu, nataka hichi kitu fulani ukitimize hatua 1, 2, 3, 4. Sisi tunakimbia, tunaanza kusikiliza, kuomba ushauri na kwa huyu. Nimesikia kama vile nifanye kitu fulani. Hivi unaonaje? Anasikia sauti kama Roho wa Mungu ameniambia kitu fulani. Unaonaje? Kila mtu ana haki ya kukupa mawazo yake anavyoona afanye. Haleluya. Anavyoona, sio Mungu alivyomwambia. Mungu hujua amesema na wewe. Mungu anakusukuma wewe ufanye kitu fulani. Mpendwa wangu, nisianze kucheka hapa. Ningesikiliza ushauri wa watu, nakwambia sijui kama kuna somo hata moja ningelitoa, ningetoa machache sana kama ningesikiliza ushauri wa watu, kwa sababu kila mtu Roho wa Mungu anamsemesha sawasawa na safari yake pale alipo. Sasa nisiongee maneno mengi, ngoja nitaanza andiko la leo, ukalishike, ukalifuatilie, ukaliendelee kulishika vizuri. Kariri hata we mwenyewe ndani ya moyo wako, karirisha watoto wako ili neno litawasaidia, kwa sababu watoto wako bado wanakuwa, dada zako, kaka zako bado wanapitia changamoto za hapa duniani. Ukiwafundisha haya maandiko vizuri, utawapunguzia changamoto kwenye eneo hili la maongeo. Tusome kitabu cha Waefeso 4 mstari ni wa 29. Unasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Mimi ninapenda kuweka tafsiri ya Kiingereza pia, kwa sababu nimekuja kugundua katika muda wangu mfupi na mchache huu wa kusaidia mtumishi wa Mungu kutafsiri, saa nyingine tafsiri zinakuwaga zina mapungufu kidogo. Kumbuka waliotafsiri nadhani walishirikiana wa Kenya, wa Tanzania, sijui na Waganda, sina uhakika. Najua at least hizo nchi mbili walishiriki katika kutafsiri. Kwa hiyo unakuta kuna mahali kuna vitu vinakuwa vinapelea. Na tunawashukuru Mungu awabariki sana, nisiwakosoe, ni watumishi wa Mungu. Ninakueleza tu kwa nini Mungu anirehemu kama nimewazungumzia vibaya. Neno la Mungu linasema tusiwaguse masihi wake. Inawezekana Mungu na wachungaji, wainjilisti walishiriki, nisije nikajikuta nimemkosea Mungu. Kwa hiyo ninakuelewesha kwa nini nitakuwa nikisoma haya maandiko kwa Kiingereza na kwa Kiswahili na kwa Kiingereza.
ili niweze kutuchanganue vizuri kulingana na tafsiri. Kwa Kiingereza nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Waefeso, Ephesians 4:29. Waefeso 4:29 inasema, let no corruption communication proceed out of your mouth, but that which is good to use, samahani, but that which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Tumeambiwa neno lolote ovu, neno lolote ovu, lolote, lolote mpendwa, ni hatari hapa. Kwa sababu gani? Sasa hivi tuanze mitandao kwanza. Nianze karibu, nianze ndani ya nyumba kwanza, alafu nitoke nje. Ndani ya nyumba, lolote ovu, lolote ovu. Nimeonywa kitu, mambo mengi kadhaa sana, sio mengi ila kadhaa kwa hili eneo. Nimeonywa eneo la kusema hivi. Ninaonywa hivi. Neno lolote ovu. Ndani ya nyumba zetu tunaweza tukaona watoto wetu, waume zetu, dada zetu, kaka zetu wanafanya mambo maovu. Hakikisha mpendwa wangu, Mungu uombe akupe hekima. Ni nani unamshirikisha maovu ambayo mtoto wako anahusika? Maovu ambayo mtoto wako anahusika. Unamshirikisha kama ni mume wako kwa masuala ya kuweza kumuonya, kumrudi, kumrekebisha. Lakini wengine hata kama ni watumishi wa Mungu, unakuwa makini, huyu nitakapomshirikisha, haleluya, litaenda wapi? Litakaa vipi? Litachukuliwa vipi? Ataenda kulisambaza huko na huko? Ndio maana huwa ninakuwa makini sana, hata kama nikikumbuka kufundisha kwa kutumia ushuhuda wa mtu, ninajitahidi nisiseme yuko wapi, wala ni nani, nchi gani, wala ni nani. Najitahidi na ninakuwa najitahidi sana niutumie machache, yaani mifano ya hivyo ya watu ambao nilishaona kwenye huduma iwe michache, niwe natoa mifano tu mingine ya nje, ili nini? Nisikwaze mtu, nisikwaze mtu. Kuna maovu mengi yanatokea, mpendo wangu wa mbinguni, maovu mengi lisitoke vinywani mwenu. Yaani nina maana gani? Utaona uovu unatendeka kwenye nyumba ya mama mwenzako. Utasikia uovu unatendeka kwenye nyumba ya mama mwenzako. Wewe kazi yako ni kuomba. Tena omba kwa mzigo. Watoto wako ukiona wana nafuu, haina maana wewe ni mwema sana. Haina maana wewe Yesu Kristo hana upendeleo. Haina maana wewe ni mtakatifu sana au unajua kuomba sana. Wewe omba kwa mzigo. Omba bila kuchoka. Ukiona ndoa ya mwenzako ina changamoto, ibebe kwa mzigo. Omba, ombea wa mama wenzako. Ninatoa mfano wa mama, wa binti. Mabinti, unaona changamoto, mwenzenu hajakaa vizuri, mwenzenu labda anataka kupata ndoa, unajikuta kwa ulimi huu unaanza kusema maovu, huyu zamani alikuwaga vile, alikuwaga hivi. Wewe binti wa Yesu Kristo unajipandia mapando mabaya, unajicheleweshea baraka zako, unajiletea laana, kwa sababu uovu lolote ovu lisitoke vinywani mwenu, yaani lisitoke. Ndio maana sisi ambao tuko kwenye huduma tuna mitego ya hatari sana. Tunasema nini kuhusiana na nini na tunasema kwa nani? Mimi hata watu ambao ninaomba nao, nazungumzia wale kuna wale ambao ninaomba nao kwa karibu zaidi nje ya kundi letu la maombi. Sio vitu vyote nitamshirikisha, sio kesi za watu nitamletea. Mungu alishanifundisha kaniambia, hii kesi kama nimekuletea ina maana wewe utasugua magoti kwa ajili yake. Wengine ninaoneshwa, ninasemeshwa, simwambii mwenyewe, hajui nimeambiwa huyu changamoto yake ni hii na hii na hii. Ni kusugua magoti kwa sababu mimi mwenyewe ninapambania mbingu, ninapambania Mungu anionee huruma, anitengenezee njia. Anitengenezee njia nisikose unyakuo, mpendwa. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Unajua ninaweza nikaongea kwa huu mstari hata lisali moja nikakuchosha hapo tu na sijaendelea kumalizia.
Neno ovu. Tunasikia nini kwenye taarifa za habari mpendwa? Oh, tuwe makini sana. Mauaji, sijui nini. Tushirikishe wengine waombe. Tushirikishe wengine waombe, lakini lisio kwa ajili ya porojo. Na tushirikishe watu ambao tunajua kabisa serious wataomba. Tuwashirikishe, isiwe ni porojo. Oh, sijui rais wa mtu kakutwa hivi kwenye siasa wamekutwa ameuawa, huyu kanisani kwao kuna hiki, huyu tuambie watu ambao, yani sema kwa mzigo. Wewe ripoti kwa waombaji kwa mzigo wa wenzangu, mimi nina kitu hichi kinanisikitisha kimetokea hapa na hapa. Tuombe. Tuombe. Mungu aturehemu sana. Ndio maana huwa naomba toba, namwambia Mungu kama kuna wakati nilitumia ushuhuda au nilitumia swali la mtu, nilitumia changamoto ya mtu kwenye mafundisho na sikupaswa, Bwana Yesu anirehemu. Naendelea kutubu tu, Bwana Yesu unirehemu. Ningeongea kwa hekima zaidi. Niongee kwa hekima zaidi bila kuwa katika mtego tena wa kusema uongo. Unaona? Nisitunge story ya uongo. Umeona? Unaona? Nitunge labda niseme kama kuna jambo fulani lilimtokea mtu fulani mahali fulani, 1 2 3 4 5, bado mtu anapata somo. Tunatengenezwa vinywa vyetu kina mama. Omba Mungu akutengeneze kinywa chako mama mwenzangu. Duniani hapa tutakutana na mengi. Duniani hapa tutaona mengi, tutasikia mengi. Yani hapa hatujaona bado. Bado. Kwa hiyo kuanzia ngazi za juu za nchi, bara, tunasikia taarifa za habari, tunasikia taarifa za mikoa, za wilaya, za mitaa yetu, makanisa. Maneno yetu namwambiaga Mungu nisaidie siku hizi maneno yangu yawe machache. Yawe machache. Tutajifunza hili somo, nimesukumwa tu moyoni mwangu. Mungu ananipa neema na tutalichanganua maandiko machache machache, machache machache. Tunatafuna taratibu itusaidie. Tunaambiwa bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Mpendo, tuwe makini kuangalia nani anahitaji ile neno. Mimi ninajua kabisa maandiko yananipa neema ya kufundisha kina mama na mabinti, ndio wahitaji. Na nikasema kuna watoto wetu, siwezi kuwazuia kusikiliza. Kuna tunao walea. Ndio nasema vijana, ombeni neema. Inabidi mwambie mchungaji afundishwe, apewe hili neno, wachungaji wapewe hili neno, wafundishe na wao. Lakini mimi nilivyopewa ndio hivi. Mungu akuhurumie. Kama ikibidi usikilize na fundisha, basi Mungu akufunika akuhurumie. Tafuta mwenye uhitaji wa neno naloliongea. Tuache kuongea mizaa, tuache kuongea maneno ya ovyo yasiyokuwa na maana. Nitarudia tena na tena, kina mama na wengine sio kina mama tu, ni watu wa kiume wanajikuta kwenye mitego ya kusengenya. Tena ni walokole kwa walokole. Hiyo haina maana mtu ambaye hajaokoka wewe tu na nafasi na mamlaka ya kumsengenya. Hakuna kitu kama hicho. Tumpe neno. Omba Mungu kila siku ukiwa maombi yako ya asubuhi. Omba Mungu, leo nipe neno jema kwa la kumfaa kwenye kuhitaji, mwenye kuhitaji. Una mtu kaja kakuomba ushauri, ukamwambia ngoja nikaombe, nisikie Bwana ananisemeshaje neno hili. Mwambie Mungu, ninaomba nipe maneno sahihi ya kumfaa sawa sawa na uhitaji wake. Mimi na wewe ni binadamu tu. Hii vinywa vyetu hizi na akili zetu hizi, mpendwa, hakuna mtu ambaye anasema shetani hawezi kumpitia hivi akaongea kitu kisicho kwa wakati usiofaa. Hakuna anaweza kujiaminisha hivyo, hajawahi kutokea. Neno la Mungu linasema ili liwape neema wanaosikia. Ombi hapa utaombaje? Bwana Yesu nisaidie niwe na neno jema kwa la kumfaa mwenye kuhitaji. Limpe neema atakayesikia Bwana Yesu. Na kuomba neno lolote, unajua maandiko, lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwangu, Mungu nisaidie. Omba hivyo na fundisha watoto wako kuomba hilo neno. Fundisha ndugu zako ambao unawashirikisha neno la Mungu, ili neno liwasaidie, liwaponye. Vinywa vyetu, nakwambia, vinywa vyetu visije vikatuzuia kuingia mbinguni. Vinywa vyetu visije vikazuia Bwana kutufungulia milango hapa tukatimiza hatima. Unajua kuna vitu hapa duniani mpendwa, tukishindwa kuvitimiza tutaulizwa siku ya mwisho.
Ngoja nikwambie, yani wale ambao mna neema ya kuenda tu basi mimi nifanyeje? Mambo ndio maisha magumu, nitafanyaje? Ngoja nikae tu nisubiri Mungu. Sawa, tunakaa tunasubiri Mungu, lakini unakuta wakati mwingine jinsi tunavyoenenda Mungu anashindwa. Anashindwa ashuke kutoka mbinguni atufanyie kila kitu. Tunajiletea wenyewe mazingira, Bwana anashindwa kututendea. Na siku ya mwisho tutahukumiwa. Ndio maana mimi hapa kwa kupambana ninavyoweza kupambana, kile Mungu anachonisukuma nifanye kwenye kazi ya Bwana ninakitimiza, najaribu nikitimize, sio kwa ukamilifu kivile. Najua mapungufu yapo, lakini napambania nikitimize. Wakuombea niombee, wakufundisha nifundishe, wakufanyia hiki nifanyie, kila kitu, wakushauri nishauri, hivyo hivyo. Kwa wale ambao Mungu atakuwa ameniletea, sio wengi. Mimi siombi watu wengi. Wewe, watu wengi ni mzigo. Mungu akupe neema kubeba watu wengi. Kama kuna walioitiwa watu wengi, sikuitiwa watu wengi kivile. Amin. Twende andiko la linalofuata, hili la pili, alafu kwa leo nitaishia andiko hilo la pili, alafu tutaendelea tena. Mithali tutasoma mstari kuanzia wa 16 mpaka wa 19. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mstari wa 18, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Halafu mstari wa 19 unasema, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, Bwana hapa anatuambia mambo kadhaa muhimu sana. Andiko hili ni lingine ambalo siku ya leo tutalichambua pamoja, tusaidie ili ukifundisha watoto wako, ukilichambua na wewe mwenyewe, ukafundisha na wengine, litawasaidia. Mpendwa wangu, tunaambiwa vitu ambavyo Bwana anavichukia. Ukishaambiwa vitu ambavyo Bwana Yesu Kristo ni Bwana Yesu Kristo anavichukia, na viko saba, viko saba vilivyochukizwa kwake, vitu saba hivi. Chambue kimoja baada ya kingine. Macho ya kiburi, macho ya kiburi. Utanisaidia hapo unavyofunuliwa ili andiko, maanake mimi siwezi kusema ninajua kuchanganua Biblia vizuri. Nilichojikielewa mimi hapa, macho ya kiburi ni nini? Macho ya kiburi ni mtu ambaye anaangalia vitu alivyo navyo, anaangalia Mungu alipomfikisha, anaangalia neema Mungu aliyompa, anaanza kujiona mimi nimefika, mimi hivi na hivi, mimi maisha yangu hivi, elimu yangu hivi, kazi yangu, pesa yangu hivi, sijui elimu, sijui pesa, kazi, watoto wangu, ndo hayo mali Mungu alizomjalia kuzipata. Macho ya kiburi, kuangalia kwa kujivuna, yani anaangalia vitu na hata kwenye wokovu unaweza ukaingia kuwa na macho ya kiburi. Hebu angalia mimi ninavaa kwa utakatifu, nafunika miguu mpaka chini, nafunika kilemba muda huo, hivyo hivyo. Macho ya kiburi, mtu kujiangalia hatua alizopiga kwa neema ya Bwana Yesu Kristo, kusahau kwamba ni neema tu ya Mungu hapo, kusahau Mungu alikomtoa. Mimi na wewe tukisahau Mungu alipotutoa, ni rahisi kuwa na macho haya ya kiburi, kuwaona wengine wako chini. Hiyo inaendana na hili somo la ulimi, kwa sababu utaongea kuendanana na hivyo. Utajikuta tu lazima umeongea kulinganana na kiburi unachokisikia. Tuwe makini mno. Ukiona unapiga hatua. Ninakumbuka kuna mtumishi wa Mungu mahali fulani, alikuwaga Mungu anamtumia kufungua watu.
Anasema, nimsikia anasema yeye akimaliza ibada Bwana Roho wa Mungu akatembea sana kuhudumia watu. Yeye Roho wa Mungu anamwambia sasa, ingia maombi ya kujinyenyekeza mbele zangu. Yaani mfungo kwa siku zile Mungu atampa. Sijui ni tatu anapewaga, sijui ni ngapi, mara zitakuwa kadhaa kadhaa kadhaa. Mimi na wewe nadhani tukichukua wakati mwingine, sio muda wote, uongozwe na Roho wa Bwana. Ukichukua kwamba Mungu kanisaidia, nimevuka hapa, hichi kitu nimekiombea muda mrefu. Mpendwa wangu, omba Mungu, Bwana unataka nikufanyie nini? Bwana hapa ni wewe tu, ni wewe tu umeniwezesha. Unataka nikutendee nini? Hii umetusaidia familia yangu tumefika hapa. Umesaidia watoto wangu wamefika hapa. Umesaidia ndoa yangu tumefika hapa. Mimi hivyo. Wewe nyenyekea mbele za Mungu. Utashangaa vile vitu Mungu atakwambia uvitende. Na uvitende tu kwa unyenyekevu, ukijua mpendwa wangu hakuna kitu tutaondoka nacho hapa duniani. Huwa nachekeshaga sana watu wangu wa karibu, nawaambiaga hizi mali tunazihangaikia hapa, tutaachia zingine watu wanagombania tu. Usielekezwe na Mungu kufanya kitu ukajihurumia. Nimemaliza juzi mfungo, leo tena nieni. Wewe, mwili, Yesu Kristo alikuwa anafunga na kuomba. Tuendelee na somo. Ulimi wa uongo. Hiyo inajitosheleza. Mpendwa, hata uongo wa kiserushi kimoja, hata uongo wa kipunje kimoja ni hatari. Ulimi wa uongo. Ulimi huu kusema, unajua kuna vitu vingine labda kwa hekima ya Roho wa Bwana akwambie hichi kitu usiseme, usishirikishe, kitaleta matatizo. Roho wa Mungu amekwambia tumika kwa jinsi hii sehemu fulani, usishirikishe mtu, unanyamaza. Lakini kama kuna uongo wa kusema, unajua ni uongo, na kuna uongo wa unapindisha kwamba hutaki ushirikishe, sasa ni hatari. Hutaki ushirikishe, lakini sasa unasema uongo kufunika kile ambacho hutaki ushirikishe. Ni bora useme hili jambo sina neema kukushirikisha. Mungu atusaidie sana. Mitego ipo kila siku, kila wiki. Ulimi wa uongo. Wengine kazi zetu ukizifanya kwa uaminifu, wewe utaonekana kazi hujui. Kwa sababu gani? Hutapinda shortcut. Utaonekana wewe kazi na kazi ya kawaida inakuchukua muda mrefu kumaliza. Ni kwa sababu Roho wa Mungu hakuruhusu upinde shortcut. Wengine kazi zetu ziko hivyo. Yaani unaona huyu mgonjwa, kuna vitu tunafanya mitandaoni. Huyu mgonjwa mara nyingi hana maumivu. Hata ukiangalia rekodi zake za zamani hajawahi kuwa na maumivu. Lakini utaratibu wa kazi unakulazimisha uamke kwenye deski lako, utembee, upande kama ni gorofa pale alipo, uingie chumbani kwake, umwangalie, uongee naye. Ana maumivu hana? Huo ndio sasa ile inakuchukulia muda. Tunajipanga. Nakupa mfano wa mimi ambacho nakutana nacho wakati mwingine. Ni mfano mdogo tu huo. Usikubali kusema uongo. Huwa tunawaambiaga watoto wetu tunaowalea, wa kike na wa kiume, ni afadhali useme ukweli. Huyo mhusika unayemwambia ukweli akasirike, apasuke. Sidhani kama atakukatakata na mapanga. Utaomba hiyo neema, lakini usiseme uongo. Tunawaambia ukikosea, heri uje, tutakasirika, tutafoka, tukimaliza utatuomba msamaha, tutakusamehe, tutasonga mbele. Lakini uongo mpendwa, ni mlango hatari. Unafungua milango, shetani atakuburuza wewe mpaka ukija kugundua kwamba uko njia, ni heri ufuate tu njia ya Yesu hii anavyotaka, utakuwa umeshapoteza mengi sana. Tuendelee. Na mikono imwagayo damu isiyo hatia. Mikono, kwa mikono yetu, kwa vitu tunavyofanya na kutokuvifanya, unajikuta umehusika na mambo yanayomwaga damu zisizo na hatia. Tuwe makini. Pesa yako unatoa wapi sadaka? Usije ukatoa pesa. Tunawaambiaga vijana, wewe kama umekamatika huko, utoe mikono yako itoe pesa, ukatoe mimba, binti atoe mimba, zaa, pambana na dhambi ulioingia nayo. Heri uzae kuliko dhambi hiyo ya kuua. Mikono imwagayo damu isiyo hatia. Ninatoa mfano kwa wanaonisikiliza, wengi ni wateule wameokoka. Mikono yako inawezekana ikamwaga damu vipi isiyo hatia? Kina mama mikono, kina mama mikono yetu hii, kina mama mikono yetu hii. Kuna masomo Mungu atanipa neema, nitayatengeneza tu, iko kwenye mchakato. Kina mama tuliookoka, na wala sio, sidhani kama itakuwa channel hii, itakuwa channel tofauti. Kina mama kwa mikono yetu tunasababisha magonjwa kwenye familia zetu. Tunalisha watoto wetu, waume zetu sumu kwa mikono yetu hii. Kuna sumu duniani hapa zipo. Watu wangu wanaangamia, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Oh, tutafundishana hiyo masomo, tutafundishana tu. Tutafundishana. Tutafundishana tu. Mikono, tafuta maarifa unachopikia familia yako. Usije ukamwaga damu isizokuwa na hatia. Ugonjwa unatokea baadaye, kumbe ni wewe kwa mikono yako. Ulikataa maarifa ya Bwana. Bando tunazo, tunaingia tunaangalia vichekesho tu, burudani, vitu vingine, tunarukia hapa na hapa. Ndio ni vizuri kupata neno la Mungu, pata neno la Mungu mtandaoni, lakini tafuta maarifa. Sumu, kuna nini kwenye sumu? Sukari tu hii yenyewe nyeupe hii, sukari nyeupe ni sumu ya kutosha. Sukari tu. Kuna watakao sema tutaombea. Wewe kama una neema ya kuombea, ombea tu. Lakini sukari bado ninawaona iliyowashika kwenye kazi hii ninayofanya. Sukari nyeupe sio mchezo, ni sumu hatari. Vyakula vya mahoteli hivi viko nisiingie humo ndani sana. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mikono. Hakikisha unachopika, unachofanya, unavyofanya usafi, vitu unavyoleta ndani ya nyumba yako kufanya usafi, kila kitu unachotumia hakikisha sababisha magonjwa, sababisha kumwaga damu isiyokuwa na hatia mbele ya safari. Tuendelee. Moyo uwazao mawazo mabaya. Nitarudi kwenye mstari wa 17. Roho wa Mungu ananisemesha niseme kwamba ndiyo maana unakuta wengine hawaruhusiwi kula vitu fulani, hawaruhusiwi kutumia sabuni fulani, hawaruhusiwi kutumia mafuta fulani. Wengi tu wateule ambao Mungu amewapa neema kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa wengine tuwaombee neema, wanasikia tunaongea, wanasema sisi tuko too much, wanasema sisi tumezidi mno, tunaongozwa mno na sijui na vitu vingine. Lakini kila mtu akipiga magoti, labda kwa huu mstari niseme hivi, tunaombaje? Omba Roho wa Mungu, piga magoti akuelekeze. Je, kuna jinsi gani wewe kwa mikono yako unamwaga damu isiyo na hatia? Utapelekea kwenye nyumba yako vizuri. Chochote kile nikwambie, chochote kile chakula, kwepa vyakula vya kwenye maboksi kwa kadri unavyoweza. Hata viungo, nunua, saga viungo vyako mwenyewe. Hakikisha yani vitu vyako unavyolisha kwenye nyumba yako au unavyokula wewe viwe ni vya afya, vya asilia. Oh, Roho wa Mungu amenikumbusha neno. Yoyote yule anayelima kwa kutumia mbolea ya madawa, wewe tafuta kwenye mtandao jinsi ya kulima vitu organic. Unatumia majani, vitu asilia, mbolea za wanyama, unatumia makapi ya chakula yaliyobaki, mabaki, unaivisha mbolea yako. Ikifika mwezi, miezi miwili mitatu, imeiva, ndio ulimie. Wewe unachukua dawa, inabidi kulima hapa tumwage dawa. Mimi wakati nina mashamba, sasa hivi sihangaiki sana na kilimo tena. Wakati na mashamba, ukisikia mtu inabidi tumwage dawa, mimi nilikuwa nakosaga tu amani. Kwa sababu nini? Ninajua wazungu walishaamka. Wazungu hao wanaojua, hata ambaye hana pesa, hali chakula ambacho kimemwagiwa madawa. Yaani hilo somo nikiingia sitamaliza hapa. Kwa kifupi, kama unatumia mbolea ya madawa kuotesha vyakula na mazao, omba Mungu akupe neema na njia nyingine. Sasa mikono inayomwaga damu isiyokuwa na hatia, ninakumbusha mnaofuga kuku wa kizungu, mnawapa madawa ya kila aina, alafu mnaenda kuuzia watu. Mungu akupe biashara nyingine, au Mungu akupe neema ya kuvumilia. Fuga kuku bila madawa. Kuna njia inawezekana, ni ngumu, mazao yanawezekana, si ufanye biashara nyingine. Fanya hiyo biashara ya kuku, ongezea na nyingine.
Fuga na ng'ombe, fuga na kanga, funga sijui na vitu gani, bata, funga na vitu vingine, bata mzinga bila madawa. Lakini unajaza madawa kwenye kuku. Niliogopa sana nilivyoenda mara ya mwisho Tanzania, nilionyeshwa kabisa na mpaka utafiti umefanyika. Kuku wa kizungu wanawapa mpaka dawa za ukimwi. Kwa sababu dawa za ukimwi side effect yake mojawapo ni kunenepesha mwili. Na kweli wenye kutumia hizo dawa wananenepa sana wengi wao. Kwa hiyo ili kuku nikaambiwa kuku wa kizungu, huyo muhusika alikuwa ananiambia, na ni mtu ambaye ana mamlaka serikalini. Ananiambia kwa nini aliacha kula kuku wa kizungu. Anasema wanakomaa sijui kwa muda sijui wa wiki ngapi, sijui wiki 4, sijui wiki ngapi. Fupi kabisa, wiki chache. Wewe mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Haya, Roho Mungu akinikumbusha kingine tena nitasema. Tuendelee mstari wa 18. Moyo uwazao mawazo mabaya. Tuombee. Unaona sisi tuko kwenye kundi la maombi, tunaingia maombi asubuhi, mchana, usiku. Tunaingia kadri Mungu anavyotupa neema. Yaani inatuwekea ile kawaida ya kuomba. Kawaida. Mungu, tunaanza na toba. Baba Mungu tusamehe mawazo, kuwaza kwangu, kudhania kwangu, kuelewa kwangu, kutokuelewa kwangu, mawazo, maneno na matendo. Nisamehe na kunitakasa kwa damu yako takatifu. Tunatubu kwanza mawazo yetu. Baba, mwanangu, naongea na wanangu mno. Mawazo yetu, mama mwenzangu na binti wa Yesu Kristo, au mwanangu yote anayenisikiliza. Haleluya. Mawazo ni sehemu rahisi sana ya adui kutukalia. Anatuwinda usiku na mchana. Kinaanza kiwazo kidogo tu, kikwazo kidogo tu, umeona kitu unaanza kuwaza. Ndio maana ikitokea bahati mbaya ukaona kitu kisichofaa, tunatembea mitaani tunaona watu wamevaa, dunia hii imekwisha. Mtu anatembea yuko kabisa, yuko nusu mtupu kabisa. Kaamka nyumbani kavaa nguo hivyo, anaenda madukani, ni mama mtu mzima hivyo. Unaangalia. Mungu aliniambiaga mimi binafsi, usiangalie zaidi ikafika sekunde 2. Angalia kama hujaona, geuza kichwa. Ikifika sekunde 2, umeshatengeneza wazo la kumhukumu yule mtu, utaingia kutubu. Tuchunge mawazo yetu. Kwazo linakujia, unaanza kuwaza hiki, unawaza hiki. Kuwa mwepesi tu, nenda kwa aliyekukwaza, mwambie mpendwa, nimekwazika na jambo fulani. Mtengeneze mapema, usonge mbele. Kwa sababu kutokana na mawazo, moyo uwazao mawazo mabaya, ndio maneno mabaya yatatoka. Manunguniko, mimi huyu ananinyanyasa. Kumbe amekushauri vizuri kitu cha ukweli. Mimi huyu hivi na hivi, mimi huyu. Macho ya kiburi. Mungu anatukumbusha mstari wa 17, ni mtu yule pia ambaye hapendi kuonywa. Akionywa tu anaonewa. Akionywa tu ananyanyaswa. Yaani yeye ni mkamilifu, hatakiwi kukosolewa chochote. Macho ya kiburi hayo. Tunaambiwa pa moyo uwazao mabaya. Tuombee moyo. Tumeambiwa moyo wa mwanadamu hubeba maovu mengi sana. Kuna mahali kwenye maandiko yanazungumzia mambo kama hayo. Ni nani awezaye kuutambua moyo? Moyo, moyo. Tuombee sana moyo wetu. Tuombee sana moyo wetu. Tusiwaze mabaya. Hata tukiona taarifa ni mbaya zinatufanya, unamwambia Mungu, nakuamini hapa tutavuka. Nifanyeje hapa? Roho wa Mungu atakuelekeza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kipaumbele hiki, hiki subiria tu. Hiki bado. Ninakuonesha tu. Kikusanye taarifa hizi, weka pembeni, hiki bado. Baadaye. Mstari wa 18 unaendelea. Miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Tusiwe wepesi sana kwenda huku na kule. Tusiwe wepesi sana kwenda huku na kule. Mtu anaweza ashindwe kuchanganua. Mtu aliyeokoka haendi kilabu, haendi disco, haendi kwa waganga wa kienyeji. Ni jinsi gani miguu yake itakuwa miepesi kukimbilia maovu. Haleluya. Mfano mzuri ni nini? Si watu, kuna watu, unajua kuna wale watu ambao kwanza hayuko makini na kule anakoenda kuabudu. Yeye anaenda kwa mazoea. Mimi hili kanisa nimeanza toka mwaka 65. Nimeanza huu kanisa hili toka baba yangu mama yangu anaenda.
Iliyo miepesi kukimbilia maovu. Kwenye lile nyumba ya Bwana, ile kanisa, kuna mambo maovu, mambo hayako sawa. Kuna wengine utaelekezwa ubaki kanisa hilo hilo uliloanza. Ni wameokoka, ubaki pale ili uombe. Kwa hiyo sijakwambia wewe ukimbie kimbie kanisa, ila nyie ambao bado mnatafuta makanisa, kuwa makini, unaenda wapi? Mfano unaonijia ni huo wa wale wanaokimbia huku na kule kutafuta suluhisho kwenye nyumba za ibada. Utajikuta umekimbilia sehemu ambayo kuna maovu yanatendeka. Wewe unaona wazi kabisa kwamba hapa mahali pana mapungufu, kwamba nini, wanauza maji, sijui wanauza mafuta, sijui wanafanya nini na nini. Wewe unaona, unaendelea tu kubaki pale, na unaona kabisa wazi wanachofanya pale ni maovu. Sasa ndio huu mstari utakuhusu. Wewe unajua hapa hii sehemu hii hawaongea, huyu mtu haongeagi maneno mazuri, ni rafiki yako, lakini wewe lazima unataka uendage tu pale. Unaona? Mungu atuhurumie. Sehemu yoyote ambayo unajua ni kuna uovu unatendeka, usiwe haraka kwenda kukimbilia, utahukumiwa, utajikuta umepata shida. Haya, inahusikanaje na somo la maongezi? Sisi utasema ulichokiona kule, unazidi kueneza mabaya. Mimi huwa ninakuwa makini sana. Hizi story story za mitandao hii ziko mingi sana, nyingi mno. Huwa tu nataka kusema hichi kitu nitakachomshirikisha mtu kinamsaidiaje yeye kwenda mbinguni na kinanisaidiaje mimi kwenda mbinguni? Kwa sababu ukitaka kuanza kushirikisha na kuchambua hawa manabii wa uongo, sijui maovu ya baba, mwanangu, binti yangu, mama mwenzangu, hayo maovu utakayokuwa unayazungumzia hakuna jipya unachokiongea pale, na mara nyingi unayemwambia kwake sio kipya. Ni afadhali wewe ungetumia muda wako huo kumwambia yule mtu, unajua mpendwa, wiki hii leo kundi letu kule tumejifunza neno fulani fulani fulani. Mbona tunakuwaga wazito kushirikisha watu maandiko tuliyojifunza? Kwa sababu Mungu anatufundishaga, wengine tunaingiaga ibada kila siku kwenye makundi ya maombi mbalimbali. Si tuwashirikishe yale mambo ambayo Mungu ametufundisha. Tunaambianaga kwenye kundi letu la maombi, angalau basi kama huna ratiba yako nyingine unaifuata, angalau wewe na watoto wako, wewe binafsi, alafu wewe na watoto wako, labda watoto wako kwa uchache. Soma Zaburi leo, kwa mfano tarehe ngapi? Leo tarehe 1. Zaburi kama ndio unaanza ya kwanza, kama ulikuwepo mwezi ulioisha ulimaliza, tulisoma mpaka 31, leo utasoma Zaburi 32. Alafu Mithali tunaanza tena ya kwanza. Utakuta hizi mithali, wewe ukisomesha watoto wako mithali, kuna vitu watabadilika tabia tu, kuna vitu watafunguliwa tu. Wasome alafu wachanganue. Mradi ana akili ya kuelewa hivi, hata kama ni mdogo sana, achanganue angalau mstari mmoja, utakuwa umewasaidia. Yaani neno la Mungu ni dawa tosha ya kusaidia malezi ya watoto. Ni afadhali miguu iliyokuwa miepesi kukimbilia maovu, kushirikisha maovu mno. Ni vizuri tushirikishane, kuna maovu yanaendelea huku na huku hivi, watu tujue tuombeje, lakini usiwe mtu wa kuongelea maovu tu muda wote. Kuna wengine ninawafahamu hawako kwenye makundi yetu ya maombi, ila nawafahamu nje ya makundi yetu ya maombi. Jamani, ni wanaingia mtandaoni, wao ni wanatafuta vurugu na uovu unaofanyika duniani. Yaani akiamka tu asubuhi anaanza kutafuta, na ndicho atakachoongelea. Ni huruma sana, ni huruma. Omba Mungu isiwe wewe, omba Mungu isikuhusu hili neno. Ukiona mtu wa hivyo umwombee tu fahamu zake. Hajui kwamba saa yoyote, sekunde yoyote Bwana Yesu anaweza akarudi. Hatutapata pointi kwa kuchanganua maovu ya dunia hii, hatutapata pointi kiukweli kabisa, ila tutapata pointi kwa kushirikisha watu neno la Mungu, kwa kuombea watu. Na mstari wa mwisho wa somo hili, Mithali mstari wa 29, samahani, wa 19 inasemaje? Shahidi wa uongo asemaye uongo, shahidi wa uongo asemaye uongo. Hii inajitosheleza. Usikubali kuwa shahidi wa uongo. Sasa unajua saa nyingine tunakuwa shahidi wa uongo na tunasema uongo bila kujua. Kwa nini? Unasikia kitu mahali, unasikia kitu labda mtandaoni mtu anaongea, hujakihakikisha, wewe unaenda unashirikisha wengine. Ndio maana wanamwambia Bwana Yesu siku hizi, naomba Bwana unisaidie niwe mtu wa maneno machache. Niwe mtu wa maneno machache. Kama kitu sijashuhudiwa rohoni mwangu kwamba ni cha uhakika, ninyamaze tu. Kuna mengi ya kuongea mengine. Omba hivyo Mungu akusaidie. Unaweza ukawa shahidi wa uongo bila kujua. Ukashiriki, ukachukua neno mahali ukalipeleka tena pengine. Na unavyolipeleka pengine, kumbuka mwanzo somo tulilosoma mwanzoni linasemaje? Tuhakikishe tunaongea kitu cha kumsaidia mtu. Ni vizuri basi kile kisa umwambie, kuna binti fulani mahali fulani alikosea akafanya hivi na hivi na hivi na hivi, aliiba kwa mwajiri, alikuwa anaiba siku mara nyingi akakamatwa, usifanye hivyo, kuna hivi na hivi na hivi, yaani kitu ambacho cha kumsaidia mwingine. Kuna mama fulani alikuwa amekosea kufanya hivi na hivi kwa mwanae, ikaja ikawa hivi na hivi. Inamsaidia mtu. Kuna kisa fulani mimi sijui kama ni cha ukweli au sio cha ukweli. Unaona tu maposting huko ukiwa mtangine. Ndio maana hata ma Facebook hatukai sana. Insta yangu mimi yani utaniona kama sipo. Kwa sababu mimi sihitaji, kwa ninachofanya kwa Bwana sihitaji. Labda huko baadaye. Unasikia kisa kitamsaidia, kinatusaidia kina mama walezi. Kijana mmoja inaonekana picha ni amevaa nguo za jela za huko Marekani. Anavaa nguo za orange. Ina maana ni huko Marekani labda au nchi fulani. Na anaonekana ni mweusi. Picha waliotumia pale, sijui mwenyewe ni nani. Lakini huyo kijana alikuwa anaenda kuhukumiwa kifo. Akaomba mama yake mzazi lazima awepo pale akishuhudia yeye akihukumiwa kifo. Akaanza kulalamika, akasema, mama, nilivyokuwa mdogo nilianza kuiba sijui vitu vidogo vidogo. Yaani mfano ninazungumzia jinsi ambavyo nakikumbuka hicho kisa. Kwa kifupi, alisema mama yake hakumuonya wakati yuko mdogo kwa vitu vidogo. Akaendelea kukua, mama yake anamtetea. Mpaka akiadhibiwa shule, mama yake anaenda shule kumtetea asionywe. Mtoto wangu hawezi kufanya hivi, mtoto wangu hivi. Mpaka amekuwa mkubwa, yale mauhalifu yanazidi kuongezeka viwango mpaka akafikia kuua mtu au kufanya mauaji aina fulani. Umeona, hiyo ni somo letu la kina mama. Yaani unachoshirikisha watu uhakikishe kinawasaidia kwenye eneo fulani. Umeona? Haya, tuendelee, tumalizie. Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Tuogope sana, tuogope sana, tuogope sana. Tumeolewa kwenye mafamilia. Ukiona kuna machafuko kwenye familia ya mume wako, usiongeze neno. Wewe omba. Na kuomba sana mama mwenzangu uliyeolewa. Wewe omba. Hata kama hiyo maneno hayo, kuna wifi yako ambaye huwa hakupendagi, anakuoneaga tu, anakudharau, unaona imetokea changamoto, ugomvi, wewe usiongezage neno. Na mimi aliniambia kitu fulani, si unyamaze. Fitina, yani cha kusababisha mume wako amkasirikie zaidi ni vibaya. Wewe si una magoti? Omba abadilike. Si umeolewa uko ndani? Omba abadilike. Tafuta njia ya kumbariki yule wifi. Kuna wengine hawatupendi. Mimi sina wifi wa hivyo, nashukuru Mungu kwa kweli. Hamna wifi ambaye ananichukia. Mungu amenihurumia sana. Yaani wifi zangu wote kwa kweli tuko nao sawa, niseme hivyo. Lakini kama una wifi wa hivyo, nimetoa mfano wa wifi. Kwa sababu wengi wana changamoto na mawifi. Amen. Usichangie kuleta ule ugomvi ukawa mbaya zaidi. Ile mfarakano ukawa, ndio kuna wengine wanaingilia nyumba zetu kwamba wanamwambia mme wetu, kuna wengine wanalalamika mtu anamwambia mme wa, yani mume anashauriana na wifi za watu, yani na dada zake tu na mama yake tu, hamshirikishi mke. Wewe vumilia, omba. Omba, ndio msalaba wako huo, lakini usiingie kufanya fitina. Usiingie kufanya fitina. Huwa naogopaga sana hata maombi yale ya kusema kuomba uwafarakanishe. Hapana, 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 hapana.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Sio vyema. Usifanye fitina mahali popote. Usihusike na fitina mahali popote. Kuna wakati hapa tulikaa na wifi zangu, walikuwa wanasubiria nyumba, kuhamia nyumba zao zinatengenezwa nini na nini. Yalitokea mambo hapa na pale. Lakini niliomba. Niliomba tu. Niliomba, ikafika siku wakaondoka kwa amani. Wakaondoka na tuko nao vizuri. Kwa sababu mkishakaa watu kwa pamoja lazima kuna changamoto. Mkiwa kwenye familia pamoja, wewe usiwe mtu wa kufitinisha familia ya mme wako, ya kwenu mwenyewe, usiwe mtu wa kuleta fitina kanisani, tena mbaya zaidi kanisani. Mbaya, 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 mbaya. Usilete fitina kazini, mtaani kwenu, nyumba unayopangisha labda, yaani usikubali kabisa. Kwenye makundi haya usiwe wa kuleta fitina. Usiwe wa kuleta, tulia. Kuna mambo yanaweza katutokea kwenye makundi haya, tulia, usiwe mtu wa hasira, tulia. Tulia. Tubu, mwambie Mungu nimekwazika na hili. Roho wa Mungu atakusemesha tu kwamba huyo mtu muhurumie tu, msamehe. Fanya hivi, fanya hivi, lakini usimfanyie vibaya, usifitini. Naona wapendwa. Hivyo mbarikiwe tu. Nashukuru somo hili limekuwa kidogo, lakini ni maandiko haya mawili ambayo kwa leo tumeyachanganua. Siku nyingine ijayo tutachanganua andiko tena lingine. Asante sana kwa kunisikiliza na Bwana Yesu akubariki. Shirikisha wengine, utakuta somo hili mara nyingi lina audio yake. Shirikisha audio kwa wale ambao hawana bando, ili Mungu atuhurumie, atufundishe, atusaidie wote. Bwana Yesu abariki. Tutaonana tena kwenye somo lingine. Kwa wale wanaokuja kundi la mapokezi kwa masomo mbalimbali, basi karibu utusubirie, utusubirie, utuvumilie. Tutakuja kusikiliza zaidi sana, tutakuunga pale na kuunga inbox. Kama umekuja unahitaji kuungwa kundi la maombi, hakikisha wewe uko tayari kuomba. Tunaomba, tunasoma neno, tunapambana katika ulimwengu wa roho. Wewe karibu kama upo tayari. Tunatunza utakatifu, hatujichanganyi. Tunamheshimu Bwana Yesu. Tunataka tuende mbinguni sisi na watu wa nyumba zetu. Karibu. Lakini kama bado huna uhakika, endelea kufuata mafundisho. Kuna mafundisho yatakujenga, atakujenga, kujenga ukaweze kuwa tayari. Hakuna kwenye kundi letu sisi, hakuna ambaye yuko bize. Tunawakwepa, na ukiwa bize kwenye kundi letu la maombi, mimi ambayo nalisimamia, uko bize kushiriki, nitakupa muda. Alafu nikiona, kwa sababu pale waliomo pale kuna maombi tunaomba yanataka mimi sisi tubebane kwa ulinzi, tubebane kwa mengi. Sasa inabidi tuwe mamoja. Tusipokuwa wamoja, inapunguza nguvu ya Mungu sana, inaleta changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ni hivyo tu. Barikiwe sana na tutaongea tena muda mwingine.